Timu hizo wawekezaji hasa wanaspendi pesa zao, kwa hiyo wanataka warudishe pesa zao. Kurudisha pesa zao ni kuita wachezaji wenye viwango vya juu kutoka nje ambao watakuja kucheza ligi ya ndani na kuipa ubora kama ambavyo tumepata ubora. Leo ukiwaangalia Yanga wana field wachezaji 9 professional, Young Simba wana field wachezaji 9 professional, Azam as well. Sasa unapokuja kuitafuta timu ya taifa unaipata wapi hapo wakati wachezaji hawapati exposure na wengi wanakaa nje? Kumbuka kwamba wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa ni lazima tuwe na timu ya taifa, na mwalimu sometimes anakosa option, lazima achague hao wachezaji ambao wanaonekana hawachezi, kwa sababu ndio tunahitaji kwenda kwenye national team. Kwa mfano, wewe ungekuwa kocha wa timu ya taifa, ungemchagua mchezaji goalkeeper gani kwa hao waliokuwepo? Aishi bado hachezi na ana mgogoro na Simba, na though anaonekana anakwenda mazoezini, lakini still hayuko vizuri kwa sababu alikuwa anaumwa, kafungwa goli 5, Simba wamemtukana, wamemrudisha tena kwa kuonekana Aishi anauza mechi, anafanya mambo kibao, wamemsingizia. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba Aishi alikuwa anaumwa na walimu kwa sababu wanahitaji mafanikio wa kizungu, ili lazima acheze. Mimi nasema tutatoboa kwa sababu kiukweli timu nzuri sana, wachezaji wanapambana na ndio wao wao waliotoka Zambia kufanya kazi bila Kasamata, kapteni wetu ambaye ndio tumetegemea mara nyingi kuwepo, lakini kuna mambo ambayo yeye na mwalimu wamekubaliana, ndio maana hayupo kwenye timu. Lakini niseme timu hiyo ndio iliyomfunga Zambia, na Zambia ikiwa na wachezaji wote professional na wameweza kufungwa. Kwa hiyo mimi niseme tu tuwaamini wachezaji wetu, tumpe mwalimu nguvu, tumsupport kwa kila kinachowezekana ili tupate upambanaji, hatimaye yake tuweze kushinda na kuvuka katika hivyo vikwazo ambavyo viko mbele yetu. Nasema tutawa surprise watu kwa sababu ukimwangalia mtu kama Mzize sasa hivi ameperform vizuri sana na anaonekana kwamba ni mchezaji tegemeo sasa hivi na timu ya taifa anaanza. Halikadhalika mtu kama vile Barua ni mchezaji ambaye Juma Mgunda alimkuta Simba achezi, kaja kamuinua kacheza, na sasa hivi amekuwa mmoja wa tegemezi katika Simba. Kwa hiyo ina maana bado tuna watoto wazuri, bado kina Fei wako vizuri, tuna wachezaji kama kina Dismas wako vizuri. Mimi naamini timu aliyochagua mwalimu ni timu nzuri, timu bora ambayo itawatetea Watanzania na kupata kile tunachokihitaji.